Karibu MBUYUNI TV. Karibu MBUYUNI TV.
Alizaliwa sehemu moja inaitwa Manyara. Wangapi wanapajua Manyara? Huyo bwana alizaliwa Manyara, alilelewa Manyara, akakuzwa, akawa mtu kwenye watu. Baadaye bwana huyo alikimbia Manyara akaenda Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam akaanza kuwasema vibaya wakazi wa Manyara, na akawa anawasema vibaya wana Simba pia. Moja katika mambo yake mabaya aliyosema kuhusu kwao Manyara, alisema hatoenda tena Manyara, hakanyagi tena Manyara. Watu wa Manyara waliposikia hili wakampa jina, wakampa AKA, kwa sababu wamekataa kwenda Manyara, wakamwita Haji Manyara, kwamba haendi tena Manyara. Sasa kwao Manyara wamemkataa na wamempa jina Haji Manyara kwa sababu alipakataa Manyara. Huyu bwana aliwatukana pia wana Simba, akasema hatuwezi kujaza full house. Sasa nataka tumuoneshe, tusimame wote juu. Nataka watu wote. Sikiliza, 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 sikiliza. Sasa ili tumuoneshe, nataka huu mkono wangu mnauona, nitakuwa nikizunguka. Ninapozunguka tunakaa chini kwa haraka. Sawa? 1, 2, 3. Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Mambo vipi mama?
Poa.
Naitwa mama nani?
Naitwa Mama Rehema
Mama Rema kutoka wapi?
kutoka Makumbusho.
Kutoka?
Makumbusho.
Mama Rema kutoka Makumbusho. Unaniambiaje leo kuhusu Simba Day? Changamoto vipi kuhusu biashara?
Kuna changamoto sana, ndio maana nimeomba mpaka hapa ndani nimeingia, kwa sababu tangia nifike saa 12 sijauza, ndio nimeingia hapa ndani kupata hata nauli ya 1,000. Nilikuwa sijauza kwa kweli, changamoto sana.
Kwa changamoto inakuja kwamba watu hawanunui au ni kwamba uongozi ulikuwa mbaya, kuna mambo ya kuingia kwenye geti, kwa sababu mambo ya tiketi yamesumbua sana Simba Day leo.
Kwa kweli hapa sijajua, kwa sababu mimi ni mara ya kwanza kuja leo, sijawahi. Kwa sababu sasa sijaelewa upande wa viongozi au ni biashara yenyewe.
Asante mama, mimi nashukuru bwana. Mimi naitwa Joe aka your presenter, naitwa Joe Maya toka MBUYUNI TV. Tuko live kwenye viwanja vya Mkapa hapa. Facebook niangalie pale James Shija kutoka MBUYUNI TV. Niko live, niko na mwanangu mwingine huyu hapa. Najua mwanangu unapenda kamera, umepoa.
Kwema kwema.
Kwema, kwa unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Anton Masamaki.
Unaitwa?
Masamaki.
Masamaki. Sio mafichi.
Zote sawa.
Mwanangu umekuja kufanya nini leo?
Kuja kuangalia chama langu.
Chama la mnyama. Kuna nini leo ndani chatu? Maana tarehe imebadilishwa leo Simba Day, mimi sijazoea mambo haya.
Leo ubaya ubwela.
Hadi tarehe? Asante bwana, amesema ubaya bwana. Sitaki kumchosha mimi niko kila mtu anataka nipige naye story. Hii ni MBUYUNI TV, tuko live na James Shija, ni presenter wako Joe aka Joe Maya. Niko na mwanangu mwingine ana chiati chiati, sijui. Mwanangu vipi? Shwari. Mwana Simba. Mwana Simba. Ubaya? Ubaya? Nguvu? Ndo mlivyo nyinyi wamoja sana. Nyinyi wamoja sana eti. Unaitwa nani?
Naitwa Abasi.
Abasi. Abasi, unapenda mchezaji gani aliyosajiliwa Simba leo?
Leo.
Nani? Kiongozi ameshindwa kuniambia, ana furaha sana, yuko zake na burudani. Kwanza alipo hapo anaokota maokoto, hataki maneno kwa sababu leo anataka kale mnyama bwana. Mambo ya Simba hayana baya. Mabango ni mengi, tuko live na Facebook. Ni James Shija na your presenter Joe aka Joe Maya, mzee wa kukatiza na burudani. Napenda burudani, napenda wanangu wa Simba. Leo Simba.
Akinuna unajua hakuna ubaya bwela. Mimi niko live, niko live na Facebook, niko live. Niko live na Facebook. Niko live. Jamani, bango ni kubwa. Naona usajili mimi niko hapa kwenye bango bwana. Bango linasema hivyo hivyo. Eh bwana, nataka nipige story na mwanangu mimi. Mwanangu mimi. Mwanangu anaitwa nani? Jina lako nani mwanangu? Jina lako nani?
Naitwa Sef.
Sef nani?
Sef Rashid.
Sef Rashid. Sef, umekuja kufanya nini mwanangu leo? Umekuja kupiga chupa, umekuja kutuonesha maajabu gani huko ndani huko?
Bwana. Maajabu yetu ya Simba tu. Tunafanya vizuri. Tushatambulisha upya vijana wetu. Wanafanya vizuri. Tunafurahi sana na Simba yetu.
Huyo nani hapo kwenye bango huyo? Huyo nani huyo?
Huyo Shemalon Kondo.
Suma?
Shemalon.
Shemalon. Kama simjui.
Shemalon Kondo.
Huyo ndo Shemalon Kondo, bango kubwa bwana. Bwana Simba bwana, Simba Day yao imebadilika mpaka mabango. Mimi sina cha kusema, burudani zinaendelea. Tuko live na Facebook. Tuko live na Facebook. James Shija, niko live Viwanja vya Mkapa, atoki mtu. Kama unavyojua wanyama wanapenda kamera. Huyu hapo mwingine. Mwanangu nani?
Naitwa Adamu Mbwana.
Haogopi.
Siogopi ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Safi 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 sana. Mimi sina maswali mengi bwana. Ndani kuna kitu gani leo?
Leo ukweli ni mkubali. Ambayo sijajua kama atacheza au hachezi.
Eh?
Eh.
Haya bwana, mimi sitaki kupiga swali nyingi na kuona nakuchosha, ila nakuona una furaha sana.
Sana sana.
Ubaya?
Ubwela.
Imeisha hiyo. Mimi niko live, niko live, niko live, niko live, niko live na Facebook, niko live na Facebook toka Mbuyuni TV, niko live na Facebook toka Mbuyuni TV. Asante, asante sana.
Hey, kutoka Mbuyuni TV, niko na shoga zangu wazuri kuliko mimi. We, hawanizidi. We, naomba interview leo. Usiogope. Usiogope, usiogope. Ona hivyo, wana Yanga, wana wanawake wa Yanga jamani. Wana Yanga kweli wazuri. Wameogopa. Kweli Simba kuna watoto wazuri, alafu wanajiamini, wana confidence. Ndio maana jana kupiga story nyingi sana. Sema lakini leo hayana muda. Itakuwa ameshiba sana, kuja kula pilau leo. Bwana, mimi nimemaliza. Bado naendelea. Kule shamba shamba za Yanga leo. Piga story na marafiki. Tuone chachu, tuone burudani. Burudani ndio hii. Kila mtu ana mudi yake. Unaweza ukasogea, ukasogea. Nipige story na shoga yangu mwingine huyu hapa. Shoga shogile. Hajatoa hata kadi. Yaani hajatoa hata hii. Hey, hey. Unaona hii? Unaona hii? Tatizo uji wa nyama. Sitoi mambo. Unaitwa nani? Naitwa Maombi. Eh? Maombi. Niambie hiyo mic mimi nitapigwa na mmeo.